Wizara ya Ulinzi ya Uturuki imethibitisha kuwa askari 12 wa kijeshi wamefariki dunia kwa sumu ya gesi ya methane wakati wa operesheni ya upekuzi katika pango la mlima lililotumika na wapiganaji wa kikundi cha kusaparatisha cha Wakurdi PKK. Tukio hilo limetokea wakati wa jitihada za kutafuta mabaki ya mwili wa askari mwenzao aliyeripotiwa kuuawa katika mapigano ya awali. Vikosi vyetu vilikuwa vikitekeleza operesheni ya kupekua pango lililotumiwa na wapiganaji wa PKK kama hospitali ya muda. Ndani ya pango hilo kulikuwepo na mkusanyiko wa gesi ya methane ambayo ilisababisha vifo vya mara moja kwa askari wetu 12. Hiyo ni nukuu kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Ulinzi. Wengine kadhaa walinusurika lakini wamepelekwa hospitalini wakiwa katika hali mahututi kutokana na sumu hiyo ya gesi isiyo na rangi wala harufu inayoweza kuua kwa kuvuta pumzi bila kujua. Gesi ya methane hutokea kutokana na mchakato wa kuoza kwa vitu vya kikaboni katika maeneo yenye hewa finyu. Pango hilo linaaminika kuwa lilitumiwa kwa muda mrefu na PKK kuhifadhi majeruhi na vifo vyao. Kutokuwepo kwa mzunguko wa hewa kuliruhusu methane kujikusanya kwa kiwango hatari. PKK, Kurdistan Workers Party, ni kikundi kilichoorodheshwa kama kikundi cha kigaidi na Uturuki, Marekani na Umoja wa Ulaya. PKK kimekuwa kikijihusisha na vita vya msituni dhidi ya serikali ya Uturuki kwa zaidi ya miongo 4 ikidai uhuru wa Wakurdi. Maeneo ya milima ya mashariki na kusini mashariki mwa Uturuki mara nyingi hutumika kama maficho ya wapiganaji wa PKK. Rais Recep Tayyip Erdogan ametuma salamu za rambirambi kwa familia za wanajeshi hao. Wizara ya Ulinzi imeanzisha uchunguzi wa kina kuchunguza kama vifaa vya kupima gesi hatari vilikosekana au vilifeli katika operesheni hiyo. Mashirika ya haki za binadamu yameelezea huzuni yao kwa tukio hilo, lakini pia wakatoa wito kwa pande zote kutumia njia za kidiplomasia badala ya mzunguko wa vurugu. Tangu kuanza kwa operesheni kali dhidi ya PKK mwaka 2023, idadi ya majeruhi na vifo imekuwa ikiongezeka kwa pande zote mbili. Tukio hili linaonyesha hatari kubwa wanazokabiliana nazo askari wa operesheni za ardhini dhidi ya makundi ya waasi, si tu kwa mashambulizi ya silaha, bali pia mazingira yenye sumu, mitego ya milimani na mahandaki yaliyojaa vifo kimya.